Injili kwetu sisi kuzungumza habari za Mungu, hatuhitajiki kuzungumza. Sio kwamba tunalazimika kuzungumza, lakini tunataka kuzungumza. Haleluya! Sio kwamba tunahitajika, tunaambiwa lazima uzungumze. Tunapenda kuzungumza. Ndio wito wetu, ndio maisha yetu. Tumeanza kulizungumza neno hili toka tukiwa na miaka 18, 19, tunalea kanisa letu la kwanza. Mimi nilikuwa kiongozi na mama alikuwa kiongozi, lakini yeye alikuwa mtunza fedha wa kanisa lile. Tukiwa wanafunzi, tukiwa shuleni, na sikujua kama nitakuja kumuoa, kwa sababu kwanza alikuwa so serious. Yaani yeye ni Mungu, Mungu na Mungu na Biblia kwisha. Kwa hiyo hata kumwambia kwamba dada nataka kuoa, unawaza utaanza wapi? Kama unataka matatizo, baraka kukwambia sitaki, utakufa. Lakini bwana Mungu si Athumani. Haleluya. Mungu sio nani? Athumani na geuza geuza mawazo, lakini Mungu sio Athumani. Basi ilipofika wakati mwafaka, nikashangaa nimeoa. Bwana asifiwe sana. Nikasema nikishaoa ndio mwisho, kwa sababu sithubutu tena kumwambia mtu mwingine nataka kuoa. Kwa hiyo nilipooa nikamaliza, tuko pamoja mpaka leo. Tuna watoto 4 na wajukuu nafikiri 7 hivi. Tumekula chumvi, usituone hivyo. Tuna miaka zaidi, tuna miaka tunakwenda 70 sasa.